Kwa heshima na taadhima, mimi najua tuko wawili, kashasema kuna Zaina alafu kuna babake hapa. Kwa CD zote mbili nitanunua kwa shilingi 40,000. Lakini asante, lakini natanguliza 20, tarehe 15 nitakuja ofisini kwako tutamalizana ile nyingine.
Asante, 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 asante. Wewe usipige kelele. Asante, asante sana. Jamani, naomba tusimkinge mgeni rasmi kwa sababu mgeni rasmi ndio kawaomba wageni waliko waje huku mbele. Kwa hiyo itifaki izingatiwe. Mbele yangu hapo kuna wadada wameshaini, wamependeza, wamevaa sare.
Tano ofisini kwangu.
Maneno utaendea shilingi 15,000. Maneno utaendea shilingi 15,000. Na mwana brother hapo kanivalia miwani safi. Bado vipi? Kama sawa. Vijana wetu waweze kuwachangia CD kwa shilingi ngapi?
Nachangia kwa 1,000.
Shilingi ngapi?
1,000.
1,000. Asante. Katibu ndio mwaniki huyu. Ndugu zangu, mgeni rasmi anawaita kule kwa stage. Twendeni kwa stage kule tukanunue CD, tuwachangie vijana. Karibuni. Asante, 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 asante.
Habari za jioni jamani. Habari zenu. Mimi nachangia shilingi 10,000.
Asante. CD shilingi 10,000. Nenda pale ukachukue nakala yako. Nenda pale, nenda pale. Karibu.
Mimi nitachangia shilingi 5,000.
Asante, asante. Kwa heshima na taazima, huyu ni brother yangu, kaka yangu ambaye tumesoma naye sana kipindi toka tuko Dar es Salaam mpaka sasa hivi. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kikundi cha Mapambano Artist Group, ya anatokea Tabora Kiloleni. Rajabu Nyundo, karibu kwa stage. Asante, asante, asante. Mgeni rasmi, kwa idhini yako, alikuwa na neno kidogo la kuongea, then hapo atanunua CD hii. Karibu mwenyekiti.
Asante sana wasanii wi. Nimefurahi sana. Sikonge mmetisha. Nimeenda kwenye uzinduzi Bariadi kule, lakini Sikonge mmefanya vizuri. Mimi niseme, mimi na uzoefu kule mbele ya Azam TV na kwingineko. Niwaahidi tu kitu kimoja, nitawashika bega kwa bega, filamu zenu zitaonyeshwa. Na swala la kusajili COSOTA na bodi ya filamu, nitawasiliana na MC wangu huyu, anafahamu vizuri kwamba mimi na kashikashi gani kule mbele.
Asante. Makofi.
Niwatie moyo, mnajua na mnaweza. Tabora juzi tulikuwa tuna uzinduzi, lakini haujafikia huko.
Asante, makofi.
Kwa majina mimi naitwa Rajab Juma Ibrahim Nyundo, ni mwenyekiti wa Mapambano Arts Group, lakini kikundi hichi kilikuwa kinaendeshwa na mkuu wa mkoa mstaafu Bwana Agrey Mwanri, na ndio mlezi wetu mpaka hivi sasa. Niwaambieni tu kitu jamani, washikeni hawa wasanii. Sanaa sasa hivi ni hela, sanaa ni kazi, sio kama kazi zingine. Sanaa ni kazi. Mimi hapa sasa hivi niwaambieni kitu kimoja, mimi nilikuwa dereva wa mabasi, lakini nimeacha udereva wa mabasi na sasa hivi naishi pale mjini Tabora, napanga chumba cha shilingi 25,000 30,000 kupitia sanaa hii.
Makofi.
Baada ya kusema hivyo, Hizi sisi kama Mapambano Arts Group tutanunua kwa shilingi 30,000, lakini hii ni ahadi, na ikiwezekana tumtumie Bwana MC katika Tigo Pesa yake.
Asante, makofi. Asante, asante, asante. Naomba nimkaribishe tena kwa mara ya pili ndugu Hamisi Kumba, karibu.
Wasanii huyu jamani, mimi kijana wenu mlisikia sikia niligombea ubunge eh? Sema wajumbe wakasema bwana subiri kwanza. Sasa kwenye simu hapa tutulie, ninaye Mheshimiwa Kakunda, nimewatafuta hawa watu hawa. Haya, kwenye simu hapa msikie wenyewe. Halo.
Asante.
Wanashukuru sana Mheshimiwa Kakunda na wanakutakia kila la heri bwana. Haya, asante sana sana.
Wasanii wa wewe, tunaweza tuweze. Mgeni rasmi akiondoka hapa lazima kasimulie kule, si ndio? Asante. Naomba niendelee na ununuzi wa CD. Mgeni rasmi. Asante mama. Dada zangu huku nyuma, naona mmependeza, mmedamshi. Naona tuwachangie vijana wetu CD, tutawachangia kwa shilingi ngapi? Karibu.
Nawachangia shilingi 10,000.
Asante. Katibu, naomba uje. Dada yangu hapa naona umevaa umependeza na umekuja kwa vijana wako wa Wise Artist Group ukijua kabisa leo wanazindua filamu yao. Karibu. Ongea chochote. Asante, asante, nakuja. Jamani, hapa kuna watu wanne, naona kuna mama yangu pale mzazi, kuna mama matatu au Mrs. Mlisho, kuna mama Sharife au mama mkwe. Naona na njoo baba, nianze na upande wa mama yangu mzazi. Karibu mama yangu, umchangie kijana wako.
Nawachangia vijana wangu kwa shilingi 10,000.
Asante katibu, kwa shilingi 10,000. Mrs. Mlisho, Mlisho the Great, jina kubwa Sikonge. Karibu.
Nawachangia kwa shilingi 5,000.
Makofi, makofi. Jamani, ukiwa na sherehe, ukitaka watu wale mpaka wasaze, ukitaka watu wale mpaka wabakishe vyakula, kutana na Mama Sharifa. Lakini leo amekuja katika uzinduzi wetu na kutuchangia vijana wetu. Karibu.
Asalamu alaikum. Vijana katika hili grupu lenu nawapenda sana sana sana, na nawaombea Mungu, nawatakia kila la heri, kikundi chenu kidumu. Lakini Maneno amenisikitisha sana. Maneno nimeanza kumwaita nyumbani siku nyingi sana, ambia Maneno njoo njoo. Leo hii kama alivyosema mtoto wangu, kwanza alinipa butwaa kuniita Mama Sharife. Kusema Mama Sharife unakosea. Mimi natambulika kwa jina la Mama Zuleha, jina lingine lililozoeleka sana Mama Hamidi. Maneno umewakosesha wenzio burudani. Leo hii mngekula humu ndani mpaka mkasaza. Naomba mnitafute, nawachangia shilingi 50,000.
Asante, makofi.
Matokeo chama lenyewe nitakabidhi 20,000. Asante sana.
Asante, 20,000 itahusika siku ya Jumatatu. Lakini kuna braza wangu hapa ambaye toka niko mdogo ananinyoa na mpaka sasa hivi anaitwa Salumu Slogo. Karibu.
Asante. Mimi naichangia shilingi 10,000.
Anachangia shilingi 10,000, 5,000